E bwana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa kamera ya Mwandishi TV? Naitwa Alex Mavindi ndo ambaye nakuletea mchongo mzima ambao tuko nao siku hii ya leo. Na siku hii ya leo bwana, tuko sehemu fulani hivi wanasema wanapaita njia panda ya Goba na Makabe. Sasa unajua kitu gani ambacho nimekuletea au unajua mtu gani ambaye nitakuwa naye siku hii ya leo? Huenda ikawa unamjua, lakini tusikilize sisi kwa sababu kuna madini fulani tunataka tukuletee na uweze kujua kitu gani ambacho kinaendelea kitahichi hapa. Naitwa Alex Mavindi na hii ni kamera ya Mwandishi. Kwa hiyo bila kupoteza muda, siku hii ya leo niko na jamaa yangu hapa, tunakwenda kupiga story mbili tatu. Atakwenda kutuelezea kuhusiana na yeye anafanya kitu gani, na yeye yani yuko hapa kwa ajili ya kitu gani. Yeye ndo atakwenda kutusanua mchongo mzima huo. Nikusihi basi, kama hauja subscribe ni vizuri zaidi ukafanya hivyo ili tuweze kwenda sawa, kwamba mainfo yote ambayo atakuwa anajiri wewe uwe wa kwanza kuweza kuhabarika na kuweza kuzipata habari zetu. Bila kupoteza muda, nisikuchoshe na wala pia tusichoshane. Kwa moja kwa moja tunakwenda kuanza interview yetu na jamaa ambaye atakwenda kujitambulisha jina lake, lakini pia atakwenda kutupa madini yote ambayo sisi tunataka kufahamu kutoka kwake. Oi, mambo vipi?
Fresh nakwaje?
Fresh kabisa. Unaitwa nani ili watazamaji wa kamera ya Mwandishi waweze kukufahamu, lakini pia waweze kujua kwamba siku hii ya leo tunataka kuongelea mchongo gani?
Kwa jina naitwa Frank Mkali, kwa jina la sanaa.
Kwa jina la sanaa. Bila shaka wewe ni mwanamuziki, sio? Sasa labda unafanya muziki wa aina gani? Singeli, Bongo Flava, hip hop au namna gani vipi?
Mimi nafanya mziki wa hip hop na bongo flava.
Hip hop na Bongo Flava. Unadhani kwa nini umeamua kuchagua hip hop pamoja na Bongo Flava?
Ni choice tu ambayo nimechagua, ambayo tu nimependa kwa sababu kuna bidi ufanye kitu ambacho kile unachokipenda. Nimeamua kufanya mziki huo kwa sababu naupenda.
Sababu unaupenda. Labda washikaji jinsi ulivyokuwa unakaa nao nini, hamna ambaye labda katika kuimba kuimba kwako labda hip hop au Bongo Flava akasema mshikaji mbona kama design unazengua, hebu fanya muziki wa aina fulani.
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hii sanaa ya mziki ambayo naufanya. Wanangu wa karibu wanasupport sana kwa sababu wanakubali ninachokifanya, wanaupenda pia.
Unaupenda sana. Kwa hiyo umetoa ngoma ngapi kwanza? Maana inaonyesha kwamba washikaji wako wanakuelewa kinoma noma.
Kwa ngoma nilizotoa ni nyingi, siwezi kusema nina nyimbo 100, bado hazijafikia huko, ila ni nyingi, zinafika karibia hata 20.
Hata 20. Unadhani tunakwama wapi blaza eh? Yaani sasa hivi nitamani hata nikuone kidogo napambana kina Mondi nini. Tumekwama wapi labda ambapo unaona kwamba shughuli ndio inakuwa nzito, kitu ambacho kinakufanya hadi wewe sasa hivi bado ni wanasema ni underground, sio?
Ndio.
Sasa unadhani kitu gani ambacho kinakufanya hadi sasa hivi bado uko chini, alafu pale katika zile top za juu pale bado haujafika? Ni kitu gani ambacho kinakwamisha?
Cha kwanza support inasumbua, sababu yani unakuta wale ambao wanaweza kusupport wale wasanii wakubwa hawawezi kukusupport wewe mpaka anaona labda tayari ukishafikia hatua fulani, labda ushatoa ngoma 5 6 zinajulikana, ndo anaanza kukupa support wewe. Lakini huyu alikuwa chini huku, hata kama akiwa na uwezo wake mzuri tu, kupewa support ni ngumu sana. Ndio maana unakuta tunashindwa kufikia malengo yale tunayotaka sisi tufike kutokana na ile support inakosekana.
Kwa hiyo wewe unaelezea support kutoka kwa wasanii, sio?
Hapana, sio kwa wasanii tu. Support inatokea hata kwa tuseme kama manager ambaye mtu atokee mtu akusaidia.
Manager. Kwa hiyo unachozungumzia ni management, sio?
Ndio.
Unadhani kwamba management wewe yani ukiwa nayo itakupush vipi kutoka hapo ulipo na kupeleka kule juu ambako wasanii ndio wanapambana kule?
Mimi najua nikipata mtu wa kunisaidia kama hivyo, najua atanisaidia kwa asilimia hata 90. Kwa sababu gani? Lazima nikishatoa ngoma lazima ataiproduce yeye mwenyewe kuitangaza kwa sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo watu watapoijua, na mimi ndo mwanzo wa kujulikana.
Sasa
Huwezi kuwa na ngoma ukawa uko nayo ndani, hamna mtu yoyote wa kukusupport, kwa sababu kwenye media sometimes tunatamani tupeleke kwenye media tofauti tofauti, lakini media pia nazo zina sometimes unaweza ukisema unafiki na kuwa unadanganya, ni kuwa pia ni dhambi, kwa sababu media nyingi sana unaweza ukamwambia mtu pia anataka pesa. Hata kama ni pesa, yeye anafikiria kwamba mimi labda nipo kama Diamond au kina Harmonize, afikirie kwamba mimi ndo naanza, labda kile ninachompa aweze hata kunisaidia mimi, lakini yeye anataka kile kikubwa. Sasa kile kikubwa utakuta mimi sina. Kwa hiyo inabidi ule mzigo mimi inabidi kwa nibaki nao ndani. Ndio maana unakuta sometimes tuwashindwa kupeleka ngoma sehemu tofauti tofauti, tunabaki nazo ndani, ngoma zipo nzuri, lakini tunashindwa jinsi ya kuzipeleka zifike kule. Na hata ukipeleka sometimes kama huna hela, ngoma inawekwa chini. Kwa hiyo unakuta kitu kama hicho ndio kinasababisha mpaka sasa hivi tupo hivi.
mchongo mzima ni hela zile za wewe mwanangu, hebu nitoe ya maji nini, sio?
Michongo hii ya pesa ndio inatubana sisi ambao underground tuko chini.
Sasa mfano tuchukue mfano, mimi ndo meneja, nina hela zangu, unanishawishi vipi sasa ili niweze kukumeneja alafu niweze kukusaidia kufika pale ambapo wewe unataka?
Yaani mimi ndo nina hizo hela, unanishawishije kwamba una ngoma kali au una nani gani? Hebu nishawishi kwamba ili mimi niweze kukusaidia kukufanya na wewe katika mmoja wa wasanii ambao wanajulikana Tanzania na nje ya Tanzania.
Kukushawishi kwangu nahisi lazima ujue kazi zangu ninazozifanya, kwa sababu labda ningekuwa sijafanya kazi hata moja nikikwambia bwana nina kazi ninazo nitakuwa sio, lakini kwa sababu kazi ninazo nishafanya na pia nishafanya video zipo. Kwa hiyo ukishaziona zile kazi ambazo nimezifanya hata wewe mwenyewe nahisi utazitamani na kufanya kazi, isipokuwa tu labda bado sijampata mtu ambaye yeye atanisupport mimi. Ndio hicho kinachosumbua.
Hapa kuna watu ambao nina imani kwa namna moja ama nyingine wanatutizama. Sasa wengine wana michongo yao mbalimbali, wana pesa zao, Hebu fanya kama unawaimbia hivi ili washikaji waweze kuzinduka, sema ala, kumbe kuna mshikaji ambaye yuko vizuri, tunaweza tukaekeza pale ile yetu alafu isiende kinyonge. Hebu fanya kama unawasanua, unawaimbia fulani melody fulani ambayo imetulia. Na imani sikufundishi kazi ila utakuwa unaijua. Sasa washawishi.
Yeah. Washamba ndo kibao na mapenzi ya mgao, wache wafanye yao, mimi sinaga bali nao, maadui kibao na chuki zishike fao, wanaogopa tukinyuka tunaibuka pande zao, masnichi swapi nafasi na watu pia kapuni, najua ni umaskini ndo maana mniweka chini, dadamu wa chuki kali kama sumu ya nyuki, wanatabasamu soni, moyoni wana chuki, chuki za nini? Sote tunakwenda chini, nakaa nao mbali, marafiki wanafiki wanang'ata kama ruba, wanang'ata kama siafu na kung'ang'ania, marafiki sio watu, wanang'ata kama chatu. Sometimes mimi najipe imani, hipo siku nitakuwa superstar, japokuwa sina pesa, madangi wananikataa, vitu kama hivyo.
Na mtazamaji wa kamera ya Mwandishi, jamaa ameweza kuongelea mambo mengi sana, alafu design nahisi utakuwa umemuelewa vizuri zaidi. Oe, sasa changamoto gani labda ambazo unazipitia katika tasnia yako hii ya uimbaji? Kwa sababu wengi wanapitia changamoto tofauti tofauti, wengine ingawa nyingine kama hivyo zinafanana kama management na vitu kama hivyo. Unadhani changamoto gani labda ya kitofauti ambayo wewe unaipitia na ni changamoto pia mojawapo ambayo inakufanya usiweze kufika kule ambako unahitaji kufika?
Changamoto zinazonisumbua ni kikubwa ni kwamba ni hiyo support. Hizo ndio changamoto kubwa sana kwa wasanii ambao chipukizi. Kwa upande wangu sijajua kwa wengine, lakini ila ni chipukizi wote najua mimi yote support ndio inasumbua. Kwa sababu msanii wote mchanga kuandika anaweza akaandika mwenyewe, sijajua wengine kama anaandikiwa anaandika mwenyewe vizuri. Labda unaweza ukajichanga changa ukatoa hela studio ukarekodi fresh, lakini unaporekodi ngoma lazima ujue kwamba unaipeleka sehemu gani. Kama kwenye media lazima ujue kwamba ngoma napeleka media, lakini media pia kule sio kama studio, labda unaweza kumwambia studio, sometimes wengine wanaweza kawa wanaenda studio, mtu anaweza akakuonea hata imani nini dogo kwamba anajua anaweza kukusaidia ukarekodi ukawa unampa kidogo kidogo, lakini kwenye media kwamba kusema ndio ngoma yako ipigwe, hicho kitu wao hawakubali. Kwa hiyo utakuta hiyo ni changamoto kubwa sana. Mimi ombi langu ingekuwa inawezekana hata media hizi hapa wasiangalie tu wale wasanii wakubwa, kwa sababu tayari washatoka. Wasanii wale ambao wakiwa wamepotea, ili na kizazi kinachokuja hiki ndio kinachokuja kunyanyua tena taifa hili, ili mradi mziki ufike pale tunapopataka sisi. Kwa hiyo wasapoti huu mziki ambao unaokuja huu, kama ilivyokuwa kwenye media zingine mwanzoni wakawa na usapoti mziki kama Wasingeli, mpaka sasa hivi umekuwa. Wangesapoti na mziki kama huu kuwe, sio mpaka mtu aanze kufikia mpaka umtafute, kwa sababu msanii ambaye unaanza, yaani kitendo cha kusema umtafute mtu akusapoti alafu ndo uanze kujulikana ni kazi sana, kwa sababu mtu mwingine anaona naweza nikaeka langu pale ikawa hivi na hivi, lakini kuna mwingine ambao kweli, wengine ambao labda anaweza kusema kipaji chake labda cha kubahatisha, lakini sio kwamba tunabahatisha, kwa sababu mpaka inafikia hatua na rekodi nyimbo hata 10 na zaidi, sio kwamba una nyimbo moja ya kubahatisha.
Kwa hiyo design kama media zinabanabana hivi nini, alafu wengine wanazingua.
Sisemi kwa mabaya labda wakaanza kunichukia na kuanza kuniona hivyo, hapana. Ila nachozungumza mimi kwamba nachosema media kwamba ziangalie sometime, kwa sababu unakuta mimi mpaka nafikia hatua nimekuletea CD pale, kama ndo nakwambia sasa ndo nyimbo yangu ya kwanza, sina uwezo wa kukuja nikupe milioni au 700,000 au laki ngapi ndo upige ngoma yangu, uwezo huo sina. Kwamba napokuja pale hata ule bora, yani, bora tu niambie kwamba kuna kiasi fulani nikalipa, basi iwe support yote ingekuwa fresh. Ila sometimes unaweza ukampeleka ngoma pale akamwambiaje bwana nipe kiasi fulani, wewe kila siku au unamtumia hela sasa tu afu ngoma isipigwe, na kwa hiyo nayo pia inazingua.
Kwa maana nyingine media walegezelegeze kidogo.
Waangalie kusapoti mziki huu ambao wa vijana ambao tunakuja, kwa sababu kama Diamond, Harmonize, sijui kina Alikiba ni tayari wale, hata usipopiga ngoma yake wala haijalishi, yani wala afikirii, kwa sababu ni tayari ana jina. Lakini huyu msanii ambao mchanga ndo anaanza sasa, na mtoto mdogo, yani mpaka atakiwa umlee, lazima akijisaidia umfanyie hivi, umlishe ili akue, ili afikie pale malengo, ili naye kesho akusaidie.
Bwana, watu wa media na hisi hilo mtakuwa mmelipata. Tulichukua kiuzuri zaidi wa wasanii wetu hasa underground wanalalamika sana namna gani vipi, wengine wanapigwa sana hela zao. Sio kama wanapenda nao wanatamani kufika kule sehemu fulani ambako wakina Mondi, wakina Harmonize wapo. Kwa hiyo design kama tuwashike mikono hivi, sawa changamoto zipo, lakini tukiwashika mikono na imani tutafanya mapinduzi mazuri zaidi. Sio kila siku tu labda tunaona kina Mondi na vitu kama hivyo, lakini pia mieusho basi tupunguze, si unajua tena lazima kidogo tuwape support, mambo tuwapige pige nyimbo zao nini na vitu kama hivyo, mambo yaende, ndo kizazi chenyewe.
Ni kweli, yani hamna kitu kibaya, afu unaweza kusema kwamba unakutana na DJ anaweza kukwambia bwana, ngoma yako nimeikubali sana, kali sana, nitumie kiasi fulani, afu mtindo fulani achukue ile anachikichia, afu unakuta
Hivi niulize swali, kwani hawawezi kupiga nyimbo zenu hadi wachukue kiasi fulani?
unajua sometimes, unajua niseme tu kitu kimoja. Unajua siku zote wanasema mgonjwa ndo atakuwa ana shida sana ya kupona kuliko daktari, kwa sababu yeye yupo pale na dawa zake nini kila kitu, yeye ajali. Sasa mimi kwa kuwa nina shida, ninapofika pale namwambia bro, nimeleta kazi hapa, kisha kupigia simu, bwana, hii ngoma nimeielewa iko fresh, una kiasi fulani hapo nikupigie. Sasa unakuja kufikiria we mwenyewe mpaka umerekodi, utakuta sometimes anaweza akasema hela kubwa kuliko hata ile ngoma ambayo umerekodi. Sasa unafikiria unafanyaje mpaka umpe, lakini unaweza kumwambia basi bro, mimi nina kitu fulani nakupa kiasi fulani, fanya hivi, lakini unaweza ukamtumia ile hela na asifanye chochote.
Basi, yani design kama washikaji wanapitia machangamoto kibao. Kwa nini sasa wale ambao wana hela labda mfano kina Mondi, wakina Harmonize ndo watoe hela wao? Kwa nini ndo watoe hela? Yaani kwa nini wao ndo wasio wanatoa hela alafu washikaji wakawa wanapigwa bure? Kwa sababu washikaji ndo namna gani vipi unga unga mwana alafu na design kama ndo wanashikwa sana mashati na design. Sielewi inakuwaje. Sema tu nadhani kama tukiacha huo mchezo utakuwa poa sana kwa sababu hao ndo wanataka kutoka. Kwa zile hela hela sana tunajua njaa zipo lakini sana kiasi hicho na wao waweze kufika pale ambapo wanataka. Tunajua kesho na kesho kutwa huenda wakaleta mapinduzi ambayo hatujayaona na sisi tukafika kule mbali ambako tunahitaji kufika. Bro, tumeweza kuongea mambo mengi sana. Unahisi kitu gani ambacho labda ulitamani uweze kuuliza au yani sija kuuliza alafu ulitamani kuweza kuongea na wanakamera ya mwandishi au dunia nzima?
Yaani mimi ninachotaka kuongea nao ambao hata vijana wenzangu wanaofanya sanaa kama ya kwangu mimi, najua endapo watasikia lazima watajua kwamba hiki ninachokiongea sio kwamba kwa ajili yangu mimi tu, kwa sababu labda mimi ninafanya sanaa hii, sio kwa ajili yangu mimi. Yaani wengi tu, sio hata hapa tu tulipokudaa wapi na mikoani pia wapo wasanii, wapo kibao wengi tu. Isipokuwa kinachofanya mpaka sometimes mtu unakata tamaa ya kufanya sanaa ni hicho tu. Sometimes kwa sababu unakuta kama sisi tunavyoona hizi tunafanya kazi hizi hapa tutegemee su kwa sababu tunafanya muziki, lakini sometimes tunazichanga changa huku magereji nini, tumepata 1000 2000 tunaziweka, mwisho wa siku tunaingia studio tunatoa ngoma, inakuja mtani watu wanaikubali, tunafanya video watu wanakubali, na ukipeleka media wanakubali. Lakini hata kama wakisema kwamba hamna ubaya kusema kwamba lazima, najua ile ni kitu ambacho umelipia, huwezi kufanya kitu bure, lakini sometimes waangalie, je, hichi ninachokifanya ili tangazo labda make kama ni tangazo, je nifanye kiasi gani? Kwa sababu kuna matangazo ya bei tofauti, ila waangalie kwamba hata mtu akisema bwana mimi nataka 100,000, mtu kakupa 50,000, basi mpigie hata siku moja, hata mwenye yule msanii pia utampa moyo kwamba ngoma yangu nimesikia imepigwa ni leo. Kwa hiyo anampata moyo, yani anasema da, ngoja mimi nikaze. Lakini sometimes mtu atoa ile hela, utakuta umepambana, jua limekufanya, unampa yule jamaa, afu nafikia afanye chochote, hata kutaja jina hataji, yani da ese.
Kama design kama anakuacha njia panda fulani.
Unabaki tu hata ukimpigia simu sometimes anaona kama mimi niko kwenye kipindi na subiri, yani
Bize bize nyingi.
anakuwa hamna kitu ambacho unakuta hata moyo unakuta unakata, kwa sababu unakuta ile hela sasa unafikiria mawili mawili, ile hela kwa nini singeamua nifanyie kitu fulani. Kwa ukishaona mambo hayo, mwisho wa siku unakata tamaa. Sio kwamba wasanii hamna, wapo watu wanaojua kuimba wengi sana, isipokuwa support sometimes pia hata tuseme media zile zinakatisha tamaa sana. Wao wanaona kwamba mziki fulani kwa sababu hiyo tayari ashakuwa superstar, ukipigwa ndo tayari media ndo itasikilizwa. Hapana, kuna watu wanafanya kazi sema, isipokuwa support hakuna.
Support hakuna. Sasa tukiachana na hilo kidogo, naona kidogo hapo umevaa kama kitu anaita overall. Vipi mzee baba? Usije akasema huyu jamaa vipi kaingia chimbo tukaanza kwa hebu uambie kwamba design au ndo ukiachana na mziki, nyuma ya mziki tunafanya nini?
Yaani ukiachana na masuala ya mziki, mimi nipo gereji kama hivi unavyoona hii, pia na library yangu ya Mchwara pale napata shilingi 100 100 kwa ajili ya kupata riziki ambayo nakodisha kodisha CD pale na kuuza.
Na katika maongezi yetu yote sijasikia kuhusiana na masuala au swala la director. Vipi hawazengui au namna gani vipi au wao kidogo ndo tunahema nao vizuri?
Unajua katika masuala ya sanaa mimi niseme ukweli tu, ambapo sehemu huwezi kusumbuka sana. Maproducer wa kurekodi pia wana usumbufu wao pia. Siwezi kumwambia kwamba hakuna usumbufu, upo. Sometimes ndo kama unaanza mpaka yani ujue mpaka producer anakukubali ujue basi unachokifanya kiko vizuri sana.
Hawa madirector kwamba wakushutishuti masuala ya chupa nini, hawa hawezi kuzingua sana kwa sababu ni kitu cha keshi, kwamba una hela unafanya kazi mnamalizana basi, longolongo hamna. Labda itokee tu labda kama hivi ndio kama hivi unalialia bwana, mimi nakupa nusu nusu, sasa utakuta kashakula hela alafu ile muda wa kwanza kuendelea afu hela ilobaki kidogo ndio labda mtasumbuana hapo. Lakini kama utakuwa una hela yako kwamba mimi na shoot ngoma kiasi fulani afu mempa, mnafanya siku moja na vitu ikawa hamna. Kwa hiyo utakuta upande ule pale kidogo hakuna masuala ya kulumbana lumbana sana, hakuna.
Safi sana. Una ndio msanii gani umesema?
Mimi naitwa Frank Mkali.
Frank Mkali. Sasa Frank Mkali, mwisho mwisho tukienda zetu kumalizia malizia, nimekusikia sana unaweza kulalamikia kuhusiana na mambo ya kwenda kupigwa nini nyimbo zenu katika social media, nini TV mbalimbali, si ndio? Station mbalimbali ya radio na pamoja na TV. Sasa hivi wewe unaichukuliaje au unaitumiaje hiyo mitandao ya kijamii kuweza kukuletea pesa, lakini pia kuweza kusaidia muziki wako kuweza kufika mbali kule ambako unataka ufike?
Kwenye mitandao ya kijamii naitumia, lakini bado pia mimi niseme tu kwamba bado haijaniingizia kipato kupitia mtandao wa kijamii, sababu najua kwenye mitandao ya kijamii tuseme wale yani kama ilivyo kwenye kule kwenye media pia, kwa sababu wanaona msanii mdogo ukimweka kwenye mitandao ya kijamii anajua kwamba hata kinani kupata kipato chake ni kigumu sana.
Sasa si unatumia zile social network zako kwamba bwana labda naitwa sijui Frank Mkali nini nini pale, labda Insta hiyo, labda Facebook sio na vitu kama hivyo. Kwa nini usifanye hivyo ili kule uweze kuwakusanya kusanya watu wengi zaidi, alafu muziki uweze kupanda panda kidogo?
Hivyo vitu mimi kwa upande wangu niseme tu bado sijavifanya, ila tu kuna ngoma baadhi zipo ukiingia YouTube ambao kuna ngoma yangu ambayo nishafanya video tayari inaitwa Yanani Control King, ya Yanani Control.
Control. Haya nani control. Maji, mapenzi, manini.
Maisha yanani control yani. Kwa ukiingia mtandaoni hiyo ngoma unaipata, video ipo YouTube, ukiingia wote unaipata muda wote unaipata.
Sasa
Ukiandika tu Frank Mkali unaipata.
nadhani sasa kitu gani kimemiss kwamba kwa mitandao yake ya kijamii ili mambo yaweze kwenda sawa, kwa sababu mimi naona watu wengine wanaitumia vizuri sana kiasi kwamba wanajulikana kulikoni na, yani wanajulikana sana kukiachana kupiga kwenye media nini huko longolongo kama hizo nini, wanakuwa wanazi design kama wanaziepuka hivi. Sasa kama ushauri tu, pia ukitumia huko, ukiitumia vizuri au ukapata watu wa kuweza kuelekeza kuweza kutumia vizuri, na imani pia itakuwa ni moja ya njia zako ambazo zitakusaidia wewe kufika kule ambako unataka kufika. Unaweza usishangae hata Jay-Z akakuona akasema mdogo wangu bwana usicheke ukasema mwanangu Jay-Z, Jay-Z naye ni mtu kama wewe. Sio kama ni Mungu yupo nini, hata Mungu mwenyewe anatupenda, ndio maana tuna pumzi na vitu kama hivyo anatupatia. Sasa usishangae akaiona akaielewa akakubali, mwanangu njoo tufanye 1 2 3 kinyonge kizazi, si unajua zile. Kwa hiyo tuitumie pia vizuri, alafu tujaribu kuona inakuwaje. Labda kama hatuwezi kuitumia, tuweze kutafuta tafuta watu ambao wanaweza kuitumia, waweze kutuelekeza mambo yawe vizuri. Na imani ukifanya hivyo pia itakusaidia kupunguza hizi kutegemea tegemea media za watu. Au unasema
Ni kweli sema kila kitu najua kina umuhimu wake. Sasa unavyoona tofali. Tofali hapo haiwezi nyumba kukamilika pasipokuwa na mchanga, simenti, umeona? Kwa hiyo media pia zina support yake, mtandao pia una support yake. Kwa sababu media sometimes kuna watu ambao hawana simu kubwa hizi za smart kwamba wewe mtu aingie mtandaoni na kuanza kukusikiliza wewe au kukuona, ni kazi sana. Pia ukiingia kwenye masuala ya TV sasa hivi hata ukiingia uchochoroni una mtu unakuta na TV yake, japokuwa maisha magumu, lakini ikifika jioni lazima aangalie kidogo, aoshe macho.
TV muhimu video.
Sasa utakuta media na hizi mara vina support yake kutokana na nini? Yaani lika lote muda wote, yani hata kuna watu ambao hana TV, anayo, anaweza akakuta sehemu akakuta labda kuna nani, kaenda kwa jirani akakuta TV, akakuta na nyimbo yako anaiona na akaangalia. Lakini kwenye masuala ya mtandao wengine hawana, utakuta.
Naam, Frank Mkali, kwa kumalizia malizia, labda una ushauri gani katika hizo media, lakini pia kwa Tanzania kwa ujumla, unataka kufanyia kitu gani ili waweze kufikisha kule ambako unahitaji wewe kufika?
Mimi ombi langu yani kwa media au na wale ambao wananisikiliza ambao mwenye yani yote, kwa sababu unajua kutoa ni moyo. Mimi ninachohitaji ni support, kwa sababu nina malengo na mimi nifike hatua fulani, sio kwamba niimbe mziki kama hivi ninavyoimba nisifike tu kama gereji, mshikaji anajua yule, mshikaji ana nyimbo kali. Hapana. Nahitaji hata mimi siku moja nisikie hata ngoma yangu inapigwa kwenye media na hata sehemu nyingine tofauti tofauti na hapo. Pia media waangalie kutusupport sisi yani, kwa sababu sawa inafikia tu hata kama inawezekana mtu anaweza kumsupport mwanzoni afu baadaye ukasema bwana anatakiwa ulipie, na inawezekana kuliko hata hivyo moja kwa moja na kwa sio. Yani tusapotiwe, si kwamba ili na sisi tufikie malengo fulani, yani ndio kitu cha muhimu sana.
E bwana, tusapotiwe na sisi tuweze kufika mahala fulani au kule ambako wenzetu wamefika. Naitwa Alex Mavindi, nisikuchoshe sana, na hii ni kamera ya mwandishi. Tukutane siku nyingine na wakati mwingine na interview na mtu mwingine. Hii ni Kitaani Kwetu ndani ya kamera ya mwandishi. Asante na kwa heri. Sema jambo la muhimu, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment, itakuwa poa sana na utakometisha kinoma noma. Ndio nakuaga hivyo yani.